Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Hapa ni makabiliano tu, hapa ni mizozo tu, hapa ni makombora tu, risasi na bunduki hapa, mizozo ya kijeshi. Tafadhali bonyeza neno subscribe. Ndege 8 za kijeshi za Urusi na meli 4 za jeshi la wanamaji la Urusi zikiwemo nyambizi 2 zimekaribia Alaska katika wiki iliyopita tu. Urusi na China zinafanya mazoezi ya pamoja ya kijeshi kwenye kisiwa cha Alaska. Japokuwa hakuna ndege yeyote ile iliyovunja anga ya Marekani na kuingia katika ardhi ya Marekani, lakini jambo hili linatutia wasiwasi. Kwa maana hiyo basi, Marekani imepeleka wanajeshi wapatao 130 kwenye kisiwa hicho. Wanajeshi hao wameambatana na mifumo ya kurusha makombora. Tunafanya hivi ili kukabiliana na ongezeko la ndege za Urusi za kivita na meli za kivita za Urusi zinazokaribia katika eneo la Marekani. Ni mtu mmoja alikuwa anaongea katika mitaa ya Washington. Alikuwa amezungukwa na watu wengi. Nikavutiwa na maongezi yake, nikamsogelea. Wakati namsogelea, yeye aliendelea kusema, sio mara ya kwanza kuona Warusi na Wachina wakirusha na kuleta ndege zao za kivita na nyambizi karibu na ardhi ya Marekani. Unajua, wako karibu sana na Marekani, na hilo ni jambo ambalo tunalifuatilia kwa ukaribu mno, na pia ni jambo ambalo tumejiandaa kujibu iwapo watafanya shambulizi lolote lile. Akatulia. Wakati huo nimeshafika alipokuwa, nikamwangalia vizuri, nikakuta ni msemaji wa Pentagoni, Major General Pat Ryder. Major General Pat Ryder anabainisha kwamba jeshi la Marekani linaenda kukabiliana vikali sana na majeshi ya Urusi na China katika kisiwa cha Alaska. Nikajiunga na kundi la watu waliokuwa wanamsikiliza, waandishi wa habari mbalimbali wakiwa na makamera mengi tu, nami nikasimama kando yao. Akaendelea kusema, kama sehemu ya operesheni ya makabiliano ya nguvu kukabiliana na Urusi na China, jeshi la Marekani mnamo Septemba 12 lilituma wanajeshi kwenye kisiwa cha Shemia. Kisiwa cha Shemia kiko maili 1200 kusini magharibi mwa Anchorage, ambapo jeshi la wanahewa la Marekani linadumisha kituo cha anga ambacho kilianzisha vita vya pili vya dunia. Wanajeshi hao walileta mifumo miwili ya kurusha makombora iitwayo High Mobility Artillery au HIMARS. Mpaka sasa wako na mifumo hiyo. Akatulia. Baada ya kumeza mate kidogo, akaendelea kuongea. Kumbukeni, seneta wa Marekani Danny Sullivan, au kwa jina jingine mnamuita Ara Alaska, alisema kuwa jeshi la Marekani pia lilipeleka mfumo wa kuangamiza makombora na meli ya kivita katika eneo la magharibi la Alaska wakati Urusi na China zikianza mazoezi ya kijeshi yaitwayo Ocean 24 katika bahari ya Pasifiki na Arctic. Ilikuwa Septemba 10. Nadhani mnakumbuka vema hilo. Pia kumbukeni kwamba kamandi ya ulinzi wa wanaanga wa Marekani ya kaskazini ilisema kuwa iligundua na kufuatilia ndege za kijeshi za Urusi zinazofanya kazi kutoka Alaska kwa muda wa siku 4. Kulikuwa na ndege mbili kila moja, Septemba 11, Septemba 13, Septemba 14 na Septemba 15. Ndani ya hizo siku zote hizo, kila siku tuligundua ndege mbili za kivita za Urusi.
Ndege hizo zilifanya kazi katika eneo la utambulisho la ulinzi wa anga la Alaska. Ni nje kidogo tu ya anga Marekani, lakini ndani yake Marekani inatarajia ndege hizo zinaweza zikaingia muda wowote ule katika ardhi ya Marekani. Akatulia. Baadaye akaendelea kusema msemaji wa Pentagon, tunashangaa ubalozi wa Urusi nchini Marekani haukujibu mara moja barua pepe yetu ya kutaka maoni juu ya kile wanachokifanya kwenye ardhi ya Marekani. Idadi ya uvamizi kama huo imebadilika kila mwaka. Wastani ulikuwa kati ya 6 hadi 7 kwa mwaka. Mwaka jana ndege 26 za Urusi zilikuja katika eneo la Alaska na hadi sasa kumekuwa na ndege 25. Inaonyesha kuongezeka kwa vitisho vya Urusi dhidi ya Marekani. Alitulia akatuangalia. Baadaye akaendelea kusema msemaji wa Pentagon, mara nyingi katika makabiliano kama haya wanajeshi wetu hutoa picha za ndege za kivita za Urusi zikisindikizwa na ndege za kivita za Marekani au za Kanada, kama vile wakati wa kuzuiwa kwa ndege mbili za Urusi na mbili za China Julai 24. Hata hivyo, hakuna hata mmoja aliyetoa picha za hivyo katika wiki iliyopita, na jeshi lisingeweza kupeleka ndege za kivita karibu na ndege za Urusi na China. Ni hatari sana kwa sasa. Kumbukeni pia, mwezi Julai, walinzi wa pwani waliona meli nne za kijeshi za China kaskazini mwa pasi ya Amchitka katika visiwa vya Aleutian katika maji ya kimataifa, lakini pia ndani ya eneo la kipekee la kiuchumi la Marekani. Walinzi wa pwani wa Marekani walisema Jumapili meli yake ya usalama wa nchi iitwayo Stratton yenye futi 418 ilikuwa katika doria ya kawaida karibu na bahari ya Chukchi ilipofuatilia meli nne za jeshi la wanamaji la shirikisho la Urusi takribani maili 60 tu kaskazini magharibi mwa Point Hope, Alaska. Hii yote naongea kuonesha ni jinsi gani Urusi na China zinavyotishia Marekani. Akanyamaza kidogo. Msemaji wa Pentagon aliendelea kubainisha kwamba wafanyakazi wa US Coast Guard Cutter Stratton walikumbana na meli nne za jeshi la wanamaji la shirikisho la Urusi ni maili 57 tu kaskazini magharibi mwa Point of Hope, Alaska. Hiyo ilikuwa ni Septemba 15, 2024. Kikundi cha utekelezaji cha Surface cha Urusi kilikuwa na manowari ya daraja la Severodvinsk, manowari ya kiwango cha Dolgoruki na frigate ya daraja la Steregushchiy. Vifaa vyote hivyo vikiwa karibu na ardhi ya Marekani vinaitishia Marekani. Naeleza haya yote ili muone ni kwa nini tunachukua jukumu la kuongeza majeshi na silaha kule, aliendelea kusema msemaji wa Pentagon. Akaendelea kubainisha kwamba meli za Urusi zilizojumuisha nyambizi mbili, frigate na tugboat zilikuwa zimevuka mpaka wa baharini na kuingia kwenye maji ya Marekani. Ziliingia ili kuzuia barafu ya baharini, barafu ambayo inafumuka kutoka baharini, jambo ambalo linaruhusiwa chini ya sheria na forodha za kimataifa. Katika tukio hilo, Marekani ilikaa kimya wala haikufanya lolote. Kumbukeni kwamba miaka miwili iliyopita meli ya walinzi wa pwani ya Marekani takribani maili 85 kaskazini mwa kisiwa Cha Alaska katika bahari ya Bering ilikutana na meli tatu za kijeshi za China na meli nne za Kirusi zikisafiri kwa msururu mmoja. Ilikuwa ni hatari sana. Tunakumbuka sana tukio hilo, aliendelea kusema msemaji wa Pentagon. Na wakumbusha pia kwamba mnamo Agosti mwaka 2023 jeshi la wanamaji la Marekani lilituma meli nne za kivita za kushambulia na kuangamiza kwenye pwani ya Alaska. Lilifanya hivyo baada ya meli 11 za kivita za Uchina na Urusi kuonekana zikifanya doria katika maji ya kimataifa ndani ya ukanda wa kiuchumi wa Marekani. Kwa maana hiyo basi, tishio la hivi majuzi ni jambo ambalo tutaendelea kuzingatia, lakini haileti tishio lolote kutoka kwa mtazamo wetu, alisema msemaji wa Pentagon. Baada ya kumeza mate kidogo, akatuangalia usoni, akaendelea kubainisha kwamba hivyo basi wanajeshi wengi zaidi wanatakiwa kuongeza ili kuwajibu kwa nguvu Rais wa Urusi Vladimir Putin na Rais wa China Xi Jinping kwa uchokozi wao. Katika miaka miwili iliyopita tumeona mazoezi ya pamoja ya anga na majini ya Urusi na China kwenye mwambao wetu. Tumeona puto ya kijasusi ya China ikielea juu ya ardhi yetu. Matukio haya yanayoongezeka yanaonyesha jukumu muhimu la Arctic katika ushindani mkubwa wa nguvu za kijeshi kati ya Marekani, China na Urusi. Alitulia kidogo msemaji wa Pentagon. Baada ya hapo akaendelea kubainisha kwamba nadhani jeshi la wanamaji la Marekani linapaswa kufungua tena kambi yake iliyofungwa huko Adak. Adak iko katika kisiwa cha Aleutians. Kituo cha Naval Air Adak kilifungwa mnamo mwaka 1997. Nadhani kuna umuhimu wa kukifungua tena. Urusi pia imeongeza uwepo wake wa kijeshi katika Arctic. Upanuzi huo unajumuisha kufunuliwa hivi karibuni kwa manowari mbili za nyuklia za Urusi. Manowari hizo zilifunguliwa na Rais wa Urusi Vladimir Putin. Alifanya hivyo kuashiria mabadiliko makubwa ya kimkakati katika eneo hilo. Haya yote tunayaona na tuko tayari kukabiliana nayo, alimalizia kusema msemaji wa Pentagon, akibainisha kile kinachoendelea kati ya Urusi, China na Marekani katika kisiwa cha Alaska. Ni makabiliano makali, na huyo ni Meja Jenerali Pat Ryder. Baada ya kusema hiyo maneno, alifunga kile alichokuwa nacho, akachukua tablet yake, akachukua simu yake, akageuka na kuondoka zake. Nami bwana mizozo nikasema yes, huu ni mzozo wa nguvu, ngoja niwapelekee wana mizozo wazozane wao kwa wao huko.